Waswahili husema moto hauzai moto, moto huzaa jivu. Ndiyo mimi. Umenipa sifa nyingi kiasi cha kuifahamu kama nimeumbuka, sababu pengine mwatataka kunijaribu kama namna amezunijaribu huyu bwana, akanena amepata. Wakati mwingine mtu atanijaribu atakosa, sijui itakuwa ni mimi si mkweli ama alosema yale ameongeza. Niachemeki. Sasa ukisimama utaonekana unazungumza wewe.
Aje mwingine basi, lakini usishike wewe.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat. Keti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala ni'mati al-islami wa kafa biha min ni'ma. Yatosha sisi ni Waislamu. Neema ya Uislamu ndiyo neema. Wala mtu hawezi kudai kwamba yeye ana neema ya aina yoyote kama si neema ya Uislamu kwanza. Ningelikuja nikarudi nisijulikane kamwe hapa, na ndio sura nipendao, lakini kwa siku hizi imekuwa huwezi tena kusafiri. Nashangaa kabla sijasafiri habari ziko kila mahala. Mitandao hii imekuwa pengine hutufutua katika mambo yetu. Mtu akawa anataka kusafiri kwa shughuli zake, kajulikana enda wapi na atakwenda wapi na atakwenda wapi mpaka atarudi. Pengine sina haja ya kuiarifisha mimi, sababu nimeweza kuarifishwa ya kuzidi na mengine nisiyajua. Na hii sisemi kama ni kupambwa. Kuna mara nyingine huwa huijui wewe, lakini watu wakujua. Kwa hivyo hawa vijana wamenijua kupitia wazee wao, na wazee wao walinijua, lakini hawakuambia hawa watoto kwamba huu ni nani. Sio namna walioelezewa yote. Na mimi sisemi, nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kuniafikia na mimi nikaweko mahala kama hapa wakati huu siku ya leo. Muniombee Mungu, kama Mungu ataka kila maishani mwangu nitakayokuishi niwe nami nitaweza kufika hapa. Hakika hili ni hadhara kubwa sana.
Ni hadhara ambayo kwamba sisi tulokuja yatutosha kuithamini hii ni hadhara mpaka tukafika hapa. Ilikuwaje? Kwa kama mimi na wengine tulioko hapa pia tumekutana na hali ambazo kwamba si za kawaida, ambazo kwamba kwetu hatukutani nazo, si ya kuona, si ya kuhisi kimwili. Kila ambalo kwamba limezilowekwa hapa twalishangaa yote, mpaka sisi tukafika hapa tukiwa hatuna tumjuae hata mmoja, na tuwajuao pia mara nyingi huwa huwasahau. Wangapi wamezonifahamisha na mimi sikuwakumbuka, kwa sababu ni sio mbali sana, lakini sio safari ya raha mpaka kufika huku, ila tu ni kwa sababu kuna Waislamu ndo zetu, na huu ndio Uislamu. Moja katika mafundisho ya Uislamu ni kwamba mwenzio akikuita au akikualika, fuatia mwito. Hata Waswahili kuambia mtu hakatai mwito, ukataa ambiwalo. Umeitwa, nenda. Lakini likiwa neno silo halistahiki kwa wewe wala kuambiwa, kataa. Ndio nikaona nimekuja, lakini sikukubali kushikiwa microphone, ingawa Sheikh Muhammad mashallah alinikurubisha akanambia, nilipomba mimi nitakutoka, akaniambia usitoke, kaa tumalize dua hii, kisha uinuke utuambie moja mawili. Nataraji nimezungumza mengi zaidi. Sasa ni amri unaamrisha ama niomba? Ningeleketi sababu na hiyo amezidi mawili, lakini nimeombwa niongeze. Nitaongeza yale ambayo kwamba naweza kuzungumza nanyi au nayua nizungumze nanyi, lakini mustarajie mutapata mengi. Mkitoka mtoke na faida tu hapa. Sina. Na nikamwambia moto hauzai moto, huzaa jivu. Kwa hiyo Said Ali alizozizaa amezizaa, sisi tumebaki ni jivu. Pale palipokuwa na jivu ukishika utasikia mvuke, lakini sio ni moto utawateketeza. Waislamu, haya ndio mambo ambayo kwamba tutahitajika kwa wakati wetu tuwe nayo. Umoja wa namna hii ndicho kitu chenye kuzingatiwa katika ulimwengu wetu huu, si kisiasa, si kielimu, si kibiashara. Katika kila hali umoja ndicho kitu muhimu.
Kama namna leo tumezotupa kazi zetu, na sisi, ni siku ya kazi. Leo ni Jumatatu tukizungumza kikwetu kule Kenya, na Kenya kule ni nchi ya kizungu na nidhamu za kizungu. Jumapili, Jumamosi ndio utapata watu ukiwa na shughuli yako, lakini Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa ukiwa na shughuli yako utaambiwa hukupata siku ya kualikia. Lakini nashukuru leo kwa kuwa ni Jumatatu, haiangaliwi juma ngapi wala juma ngapi, kama sura ulio Uislamu, ukiwa na haja yako ifanye. Na tumeambiwa la tuakhir amala al-yawma lighadin, kazi ya leo usiweke kesho, kesho utaiwekea lini? Imetokea wakati ndio na kufanywe tu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutuafikia. Kikao kama hiki kwa hakika kimenifurahisha sana, na nimefurahi kuona nyuso za Waislamu walioko hapa na nishati za Waislamu walioko hapa. Natamani kila mahala ambapo kwamba kutakuwa na mikutano ya namna hii, hususan mikutano ya hadhara za kidini, utakuta mara nyingine walioko ni wanafunzi peke yao, lakini naona hapa sio sura za wanafunzi tu, bali sura za wanafunzi ni chache kuliko sura za watu wazima wenye makazi yao na busara zao, kwa sababu ayua hili ndilo jambo la kuweka akiba. Taiwa maisha hayana mkomo au maisha hayana muda, sababu siku yoyote twaweza tukawa wengine hapa, lakini tuchukue mifano. Ule aliyekuwa hapa wakati wa nyuma akisimamia hadhara kama hii, hiyo Mwenyezi Mungu amemkhitari. Tumepita tumemtilia fatiha pale, tumemwomba Mwenyezi Mungu amrahamu, amghfirlie, amsameh. Tutaraji kabuli katika dua zetu ambazo kwamba ni za kushikiza shikiza, sababu sisi wenyewe tunahitaji kuombewa dua, lakini mara nyingine mawalii wa Mwenyezi Mungu hukutaka kwamba niombea Mungu kwa ulimi usiokuwa wangu, sababu wewe ukimwombea mtu Mungu utakuwa na ikhlasi, Mwenyezi Mungu amfanyie. Wakati wewe mwenyewe ukiomba, mwingine waona shaka yatakuwa. Dua ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana, na dua kuomba Mwenyezi Mungu ni kuwa na yakini. Ukimwomba Mwenyezi Mungu dua wakati wowote, kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atanipa. Na neno kuomba si kulazimisha, ni mfano mmoja tu, kunamwambia mtu mwanafunzi ondoka hapo, utakuwa umemwamrisha. Lakini kina Rabbi la tuakhidhni in nasitu, pale utakuwa umeomba. Yote ni filu amri. Kwa hivyo uwe na yakini wakati ukimwomba Mwenyezi Mungu tutapata. Muombeni Mwenyezi Mungu wa antum muqinun, ndio sura tuliambiwa. Hiyo tuko hapa kwa sababu ya kumkumbuka bwana Shekhe wetu Maulid.
namna aloishi katika ulimwengu mpaka ikawa kila mmoja atatoka atokako katika sehemu mbalimbali kwa kujua huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu. Na mcha Mungu Mwenyezi Mungu humdhihirisha hata kama mwenyewe hataki kujulikana. Sipigi debe mimi sina. Hawa mazonitangaza wametangaza tu, hawaniui, lakini sipigi debe. Mungu atupe amazotukusudia kutupa. Mungu atupatie kile atakacho kutupatia. Mungu atujalie tumekuya salama, turudi salama. Turudi salama tukiwa na furaha zetu nyingi kwa jambo ambalo kwamba hili tumelifanya, tumeliona ni jambo, si jambo, lakini ni kubwa, hatuyui kubwa wake. Ya Rab, usitupitishe patupu tukakosa chochote ambacho kwamba kilichowanywa katika uwanda huu, tukawa tumekuya tumerudi, pengine mmepata pilau na pengine pilau sipate kamwe, sababu kutafanywa fujo, pengine wengine wasipate, ikawa na mimi ni mmoja nitakosa au nitaondoka kabla si haiyatimu, sivi basi nitapata kitu gani katika safari yangu? Ni kuyua nimeulikana basi. Sina maneno mengi bwana, ungana naambia nena nena nena, sitaki, munisame. Safari yetu bado ni ndefu, tunahitaji tuondoke hivi sasa, tupitie sehemu nyingine huko mpaka tutakapokusikilia. Si kwamba nitakwenda zangu mpaka nyumbani, pengine nyumbani ni Ijumaa ama ni Hamisi ndio nitafika Lamu, lakini bado natembea hapa na hapa. Kuna wanafunzi ambao kwamba tuliwasomesha, wanao wakisikia nimekuya, kila mmoja ataka kutembelewa, lakini ubakie katika hali hii. Tushikaneni pamoja Waislamu, tusaidiane kifikra, tusaidiane katika yote, tuonekane nguvu yetu ni watu gani. Kama namna watu huulizana kunani wana zigari zapita kwa huku, gari ambazo kwamba pengine wengine hazifikirii, ufikiri namna ya kuzirudisha kulingana na maporomoko yale yoko. Lakini Mwenyezi Mungu kama sura zetu ya salama, inshallah atarudisha salama. Wassalamu alaykum.